Maoni yako ni yepi?
Maoni yangu mimi nasema hivi, kulingana na vile hao wamepitisha ni sawa, unajua serikali ndio kusema, na kuna baadhi ya wabunge wengine ambao walikuwa tunawatarajia wangekuwa pale pale ndani kwenye serikali, hata kama wangepiga no, wangepigia serikali, ingekuwa ni maoni yao. Lakini kwa sasa mahali serikali inapoelekea, hatuoni mahali ambapo serikali, tunaona maisha yatakuwa magumu, kwa sababu tulipitisha hii serikali tukijua tutapata maoni mazuri, na sasa hii serikali inataka kutubana kulingana na vile mimi naweza kuwa nina shilingi 100 na hao hiyo 100 wanataka nigawane na wao katikati, wachukue 50 nibaki na 50. Hii 50 yangu itanunua unga kweli? Siwezi nunua hata unga, kwa sababu mahali tunapoelekea ni tuombe Mungu tu, Mwenyezi Mungu aje atusaidie, lakini hivyo hivyo watatuumiza mpaka milele.
Unaweza waelezea nini kwa wale watu ambao inakisia kuwa walimsaliti Raila kutoingia bungeni na hata kuna baadhi wenye waliingia wakaendelea kuvote yes?
Mimi kitu ambacho nitasema wale ambao hawakwenda bungeni, na ni wajibu wa wao, hata kama kuna mswada ambao hawataki, inabidi waende bungeni wavoti kama ni yes, wavoti kama ni no. Baadhi ya wale ambao hawakuenda, kulingana na mimi, hawakufanya ile sawa. Wangekwenda bungeni, hata kama wangevuta yes, wangevuta no, tungejua baadhi ya wabunge kadhaa walikuwa bungeni, na hao wengine walifanya kuogopa hawakwenda. Si sawa kulingana na katiba yetu ya Kenya. Siwezi kusema kulingana na maoni yangu, enda kaa wao waliangalia kule kukosa kwenda kwa sababu rais alikuwa ashawatishia, anasema nitaka kuangalia wale ambao hawatapitisha ama wale ambao watapiga no, ataka kuangalia, sijui kama watafanya namna gani. Sijui ilikuwa ni maoni yake ya kisiasa ama alikuwa anawatishia waende wapige yes. Yes.
Yes, naweza mwambia nini tuseme Raila Amolo Odinga, kwa sababu kuna hapo awali kabla ya hii nini mswada kupitishwa pale bungeni alisema kuwa in case ikipitishwa tutakuwa twarudi barabarani ile maandamano. Je, wewe una maoni gani? Uko tayari kuenda kwa maandamano ama vipi?
Mimi kulingana na maandamano kwa sasa, mimi ile kitu ambayo naweza kusema ile ya percentage ya nyumba. Ile percentage ya nyumba, kuna baadhi kama mimi nimejenga nyumba yangu niko nayo. Sihitaji ile nyumba kusema serikali nijengee nyumba. Na licha hiyo niko na nyumba yangu nyumbani. Serikali inanijengea nyumba kazi gani? Mimi nayo, hata mimi ndio ni hasala, mimi na nyumba yangu. Hiyo ni nyumba ambazo zitakuja zipewe watoto wa mabwenyenye, sio sisi ambao walio hai.